Hakikatan juzi siku kadhaa hivi nilipokuwa nimeenda nyumbani Nairobi kwa ajili ya msiba wa mzee Allah yarhamu. Baada ya hapo nilipata wasaa na fursa ya kuwatembelea Waislamu na ulamaa wingi kuanzia Nairobi, kisha baada ya hapo nilitoka nikaja Malindi, nikakutana na ulamaa kadhaa na nikajaribu kuwagusia kadhia hii ambayo kwamba ameizusha Muharram Mziwanda. Hakikatan na uhalisia ni kwamba Waislamu wote niliokutana nao na ulama wote, kibaru ulama, wanazuoni wakubwa wote niliokutana nao walikemea kadhia hii na walilaani jambo hili na walishangaa sana iwaje mtu ambaye kwamba mwenye shakhsia kama ya Mziwanda, taban shakhsia kwa wafuasi wake, taban sio kwetu sisi, iweje atamke maneno kama haya mbele za Waislamu, kisha baada ya hapo ulamai wote, mashekhe wote wa madhehebu zote walikemea neno hili na walilaani neno hili, na Waislamu wote walilaani neno hili, na watu wenye akili wote walilaani neno hili. Kisha baada ya hapo yeye aendelee kung'ang'aniza neno hili kwa Mama Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Walishangaa sana, inakuwaje? Kwa nini? Na wakajiuliza, hivi hakuna hukama, hakuna watu wenye akili Tanzania, hakuna viongozi wanaojitambua Tanzania ambao kwamba wanaweza kumkabili huyu Bwana Muharram Mziwanda na kumweleza maovu aliyofanya kwa kumuita Mama Khadija radhiallahu anha neno hili lile, kisha baada ya hapo atoke mbele za watu pasi na kujera wala kuwa na haya, na aanze kulitetea neno lile ovu, yani kana kwamba anawaambia Waislamu sasa, msimuite Mama Khadija radhiallahu anha mke wa Mtume mama kama Qurani ilivyoamrisha, na badala yake muiteni mshangazi kwa matakwa yangu mimi Muharram Mziwanda. Yani kwa lazima atulazimisha tuache Qurani tushike matakwa yake. Manake ndio hivyo. Hakikatan unaposema kwamba mimi namaanisha hivi, yani umetumia neno baya, alafu kisha baada yake unakuja kujitetea kwamba neno hili mimi sijamaanisha maana hii mnayojua, mimi nimetunga maana yangu mimi. Yani kama vile msemo wa Kiarabu usemavyo kwamba sakata daharan wanatoka kufran, amenyamaza muda mrefu, watu wakasubiri wakafikiri atakuja kuwaletea maneno mazuri yenye hikma, na alipokuja kutamka akatamka ukafiri na akatamka upumbavu tu. Ndio Bwana Muharram Mziwanda, sababu unaposema neno hili mimi namaanisha hivi, hata hivyo bado si kujitetea, sababu Qur'ani katika Surat al-Baqara Mwenyezi Mungu aliwaambia maswahaba, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u 'alal kafirina adhabun alim. Mnapoongea na mtume msimwambie ra'ina. Mayahudi walipokuwa wakiongea na mtume wakimwambia ra'ina, maswahaba wakatazwa. Kwa sababu gani? Neno hili la maana mbili, la maana ra'ina min ar-ri'aya, yani kwa maana tuchunge, tupe muda, tupe wakati kidogo tuyapulike na tuyatilie maana hayo uliyosema, na maana ruuna kwa maana ya upumbavu. Na maana hii Mayahudi walikuwa wakilitumia neno hili kwa maana hii, yani kwa kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuita mpumbavu. Qur'ani ikasema la taqulu ra'ina, haikusema la, msiseme neno hili isipokuwa mkiwa na nia nzuri, kama hivi huyu Muharram alipoleta janja zake. La, amesema la taqulu, msiseme kwa tashauri. Kisha sisi hatujaamrishwa yani kudaqiq au kuangalia kile kitu alichokusudia mtu katika moyo wake. La, sisi tumeamrishwa tuamiliane na maneno, yani lugha ndiyo wasila, ndiyo njia, ndiyo connection ya kufahamiana sisi, sio iliyoko katika moyo. Hapana, ulimi, lugha ndiyo inayotufasiria kilichoko ndani ya moyo wako, lakini kilicho chini ya hapo au ndani ya hapo sisi hatujaamrishwa. Sisi tukifanya nini? Tukidakik, sisi tumeamrishwa tuamiliane na alfadh. Tuko vizuri sana eh?
Sio na naelewa katika moyo, naelewa katika moyo nafasiriwa na alfadh, na alkalamu ala fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Kwa tuambie la, sisi nimemaanisha hivi, sikumaanisha hivi. Hata kama umemaanisha hivi, lakini neno hili la neno mshangazi, hata kama ukimaanisha mathalan, hata tukirudisha katika asili yake shangazi, tukaacha neno hili la matusi mshangazi, tukarudi katika asili yake shangazi. Na Khadija radhiallahu anha, mama Khadija mke wa Mtume ni shangazi yako, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiachilia mbali neno mshangazi, ni shangazi yako. Nani amekwambia mama Khadija ni shangazi yako, wakati Qur'an imesema ni mama yetu? Kwa hivyo mambo haya mtu kuja kumkosea mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha kuleta janja janja ni mambo ambayo kwamba yanatutia aibu. Sasa ni mambo ambayo kwamba yanaofungulia mlango pia mahasimu zetu mawahabi hawa salafia mujassima talafia hawa, yanawapa nafasi za kusema muona masufi hawa, muona hawa masufi, muona hawa watu wajiitao ni watu wa tariqa, muona hawana heshima na mke Mtume, umeona hii ndio asili yao, hii ndio kadha, hii ndio. Kwa hivyo kwa sababu ya upumbavu ya mtu mmoja, kwa sababu ya ujinga na upite wa mtu mmoja, inatukana tariqa yote na watu wa tariqa wote. Sasa sisi kama watu wa tariqa, sisi kama vijana wa tariqa, sisi kama vijana wa kisufi, hatuwezi kukubali mambo haya, hatuwezi kukubali kabisa. Na najiuliza hawa watu waliomzunguka Mziwanda, hakuna yeyote aliopata ilhamu, aliopata akili na fahamu ya kwenda kumzindua. Na hakuna urafiki huu ambao kwamba hauna mipaka. Kama nyinyi mmeshindwa kumwambia Mziwanda, basi tuacheni sisi tutamwambia, tutamnyoosha vizuri sana. Hatuwezi kubali mambo haya ya kipumbavu. Kisha nashangaa mtu asije kuomba radhi, asije kukiri kosa, aendelee kumwita Mama Khadija radhiallahu anha mshangazi. Alafu kisha baadhi ya watu watutaka sisi kadhia hii tuiache ipite tu hivi hivi. Kadhia hii lao ingelikuwa inafungamana mimi au hata na mama yangu mzazi au na mtu yote katika watu wangu, rubama tungeweza kuinyamazia, ingekuwa inahusiana na sisi. Lakini ikiwa ni kadhia ya uhusiano na Mama Khadija radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke ambaye kwamba alijitolea, mwanamke mbora zaidi, mwanamke number 1 katika wale wanawake wanne ambao kwamba waliokamilika aliowaainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke ambaye kwamba ni mama yake Saida Fatima radhiallahu anha. Allah, vipi tutaweza kunyamaza? Lau ingekuwa husiana sisi, la jambo ingekuwa sahali, lingeisha. Lakini kadhia hii yahusiana na As-Sayyida Khadija, Khadijatul Kubra radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke aliyekuwa mpendwa zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke ambaye kwamba siku moja Mama Aisha radhiallahu anha, mama yetu, ulipomshika wivu akamwambia, bwana wewe kila siku mtaja huyu Khadija, Khadija, kizere hiki kishakufa, Mwenyezi Mungu amekupa badali yake, mimi mwanamke bikira. Mtume akamwambia, la, Mwenyezi Mungu hajanipa badali ya Khadija radhiallahu anha, alinikubali wakati watu waliponikataa. Mtu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mama Khadija radhiallahu anha. Alinipa mali zake wakati watu waliponinyima. Nani kama yeye? Alinizalia watoto wakati watu waliponinyima watoto wao. Nani kama yeye? Hii kizazi mnachokiona sasa hivi chote cha masharifu hawa, Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi na walinde wote masharifu hawa mnaona duniani kote ni wajukuu wa Mama Khadija radhiallahu anha. Nani kama Khadija? Khadijatul Kubra, As-Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, As-Sayyida Al-Afifa Al-Karima, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka yote alioishi naye hajamuolea mke, aliishi naye tu, hajamuolea mke mwingine. Sema Khadija tosha, mpaka alipokufa ndo akaoa wake wengine wengi. We hayo machache. Alafu leo atokee mpumbavu mmoja, pite mmoja, ati kwa sababu yeye anaitwa Mziwanda, ati kwa sababu ana genge la Jamajima Ambao kwamba waliomzunguka amwite mwanamke mtukufu kama huyu mshangazi, alafu sisi ahbabu rasulillah, ahbabu ahli lbeit tunyamaze kimya, kwa sababu anasema ni mziwanda. Allah, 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 Allah. Imam Shafi amridhie Allah, Allah amridhie Imam Shafi radhiallahu anhu aliposema ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fi lqurani anzalahu yakfikum min adhimi lqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Ya ala baiti rasulillah, enyi watu nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbukum, kuwapenda, fardhun min Allah, ni fardhi kutoka kwa Allah, fi lqurani anzalahu, ameiteremsha katika Qurani, yakfikum min adhimi lqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu, inawatosha nyinyi katika heshima kubwa ni kwamba asiwasalia nyinyi katika swala hana swala. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammad. Lazima useme hivi katika tahiyatu, usiposema hivyo huna swala. Nani anayeswaliwa katika swala? Katika swala wanaotajwa ni ahlul bait, ahlul bait rasulillah, sio mimi wala wewe, sio babangu wala babako, sio babu yangu wala babu yako, babu yako wala babu yangu hawatajwi katika swala, lakini kina Saida Khadija na wengine wote watajwa katika swala. Wana watu wa mchezo hawa, Ahlu nabii dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghadan biyadi al-yamini sahifati. Imam Shafi asema ahlu nabii dhari'ati, ahlu nabii wasilati, hawa ali ya nabii, watu wa mtume hao ndio connection wangu. Wahumu ilayhi wasilati, hao ndio wasila wangu mimi wa kunifikisha kwa Allah. Arju bihim, natarajia kupitia wao, u'ta, nipewe, biyadi lyamini sahifati, arju bihim uta ghadan biyadi lyamini sahifati, natarajia kwa shafaa ya ahlul bait Allah subhanahu wa ta'ala atanipa kitabu changu kwa mkono wa kulia. Allah, umeona wanaume hawa wanaoifahamu heshima ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona vidume hao wanavyowabembeleza na kuwanyenganyenga na kuwabembeleza watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili siku ya Kiyama wasimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wamwombee mwamba huyo. Imam Shafi mwanaume afahamika Shafi nani? Mwanaume huyo sahibu lmadhhab bihi naftakhir radhiallahu ta'ala anhu warda. Lakini akifika mbele ya Ahlul Bait, soma abiyati katika diwani yake. Naomba hiyo diwani hapo juu Imam Shafi, la hiyo chini hapo, hiyo inayofuatia, hiyo inayofuatia, barakallahu fikum. Diwani ya Imam Shafi, soma abiyati tele utazipata hapa za Imam Shafi akiwasifu Ahlul Bait, mpaka watu wakamtuhumu Imam Shafi, huyu Shia, huyu kadha. Imam Shafi akawaradi. Soma diwani ya Imam Shafi, barakallahu fikum. Anapozungumza na Ahlul Bait anajishusha, utafikiri kama kwamba ni kijude kidogo hivi, kumbe dude kubwa nalopimwa kwa matani. Maana Imam Shafi hapimwi kwa gramu wala kwa kilo, apimwa kwa matani. Allah. Alafu kinakuja kishantere kimoja kinakuja kuwaita Ahlul Bait mshangazi, mshangazi, mshangazi ni wewe, mshangazi ni wewe. Tabban lak, tabban lak. Na Khadija sio mshangazi, radhiallahu ta'ala anha wardaha. Sasa napofikia kadhia hii, sisi inakuwa hatuna kulegeza lugha wala hatuna kurudi nyuma wala hatusikilizi nasaha ya mtu yoyote yule awe awaye. Wingi utuambia acha bwana, kadhia hii haina maana, haina maana kwako wewe. Kama Ahlul Bait kukosewa na kutukanwa na Mama Khadija radhiallahu anha, alafu Mama Khadija ni sahaba wa kwanza, ni sahaba wa kwanza. Tunajiuliza wako wapi wale ambao kwamba waliokuwa wakijiliza mbele za watu, masahaba wanakosa heshima, masahaba, masahaba, kuonyesha kwamba wale jamaa walikuwa ni wanafiki tu, walikuwa na malengo yao, waliyafiha maaribu ukhra, hawakuwa na malengo ya kuwatetea sahaba peke yake.
Kwani Mama Khadija sio sahaba? Mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume, sahaba wa kwanza katika asabiquna alawwaluna, na Khadija number 1. Nani utamfananisha na Khadija katika masahaba? Nani utamfananisha na Khadija radhiallahu ta'ala anha kwa kujitolea na mhanga? Sasa nyinyi mliokuwa mkijiliza katika membari na mkiitisha makongamano, sahaba, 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 mbona sasa hivi hatuwasikii kutoa matamko kuhusu na Khadija? Yale matamko mliokuwa mkiyatoa na mihadhara mlikuwa mkiweka na makongamano, kwa nini sasa hivi msiweke kongamano la kumtetea Mama Khadija? Kwa nini sasa hivi msitoe matamko ya kumtetea Mama Khadija radhiallahu anha, mwanamke mtukufu huu, kama kweli nyinyi mna ghera na masahaba? Allah, kwani sisi hatuwafahamu? Sitake tufufue makaburi ambayo kwamba tushazika tayari. Msitake tufungue huo ukurasa ambao kwamba tukiufungua hamutoweza kuufunga. Allah subhanahu wa ta'ala atupe baraka za Ahlul Baiti, atupe shafaa ya mwanamke mtukufu huyu Mama Khadija radhiallahu anha, kwa kujitoa kwetu mhanga huku na kujitoa kwetu kimasomaso kumtetea mbele ya umma, na tutasimama na Ahlul Baiti mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapohitimisha umri wetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walilkalami baqiya.